Njaa pia ikazidi pale langoni pa mji wa Sarepta, nabii wa Mungu Eliya kapata mjane akiokota kuni, akamwita, akamuomba maji, baadaye chakula. Kumbe alikuwa akiokota kuni ili apike kidogo kilichobaki, yeye na mwanawe wale, kisha wakafe. Ukame ulipotawala Israeli, nayo njaa pia ikazidi pale langoni pa mji wa Sarepta, nabii wa Mungu Eliya kapata mjane akiokota kuni, akamwita, akamuomba maji, baadaye chakula. Kumbe alikuwa akiokota kuni ili apike kidogo kilichobaki, yeye na mwanawe wale, kisha wakafe. Usiogope kumtolea Mungu hicho kidogo ulicho nacho, mtumainie Bwana, kuwa na imani kwake kila mara, nawe utapungukiwa. Yatangulize mambo yake, umpe nafasi ya kwanza, madirisha ya mbingu atayafungua, usipungukiwe kamwe. Usiogope kumtolea Mungu hicho kidogo ulicho nacho, mtumainie Bwana, kuwa na imani kwake kila mara, nawe utapungukiwa. Yatangulize mambo yake, umpe nafasi ya kwanza, madirisha ya mbingu atayafungua, usipungukiwe kamwe. Mwanawe mjane alipogonjeka, uwele wake ukazidi, akafariki mjane, akawa na huzuni moyoni. Alipomlilia Mungu kupitia nabii Eliya, akamwombea naye mwanawe kafufuka. Alipata tunu ya kumtumaini Mungu kwa kile kidogo alichotoa. Heri mtu yule anayemtumaini Bwana. Mwanawe mjane alipogonjeka, uwele wake ukazidi, akafariki mjane, akawa na huzuni moyoni. Alipomlilia Mungu kupitia nabii Eliya, akamwombea naye mwanawe kafufuka. Alipata tunu ya kumtumaini Mungu kwa kile kidogo alichotoa. Heri mtu yule anayemtumaini Bwana. Usiogope kumtolea Mungu hicho kidogo ulicho nacho, mtumainie Bwana, kuwa na imani kwake kila mara, nawe utapungukiwa. Yatangulize mambo yake, umpe nafasi ya kwanza, madirisha ya mbingu atayafungua, usipungukiwe kamwe. Usiogope kumtolea Mungu hicho kidogo ulicho nacho, mtumainie Bwana, kuwa na imani kwake kila mara, nawe utapungukiwa. Yatangulize mambo yake, umpe nafasi ya kwanza, madirisha ya mbingu atayafungua, usipungukiwe kamwe. Usiogope kumtolea Mungu hicho kidogo ulicho nacho, mtumainie Bwana, kuwa na imani kwake kila mara, nawe utapungukiwa. Yatangulize mambo yake, umpe nafasi ya kwanza.
Madirisha ya mbingu atayafungua, usipungukiwe kamwe. Usiogope kumtolea Mungu hicho kidogo ulicho nacho, mtumainie Bwana, kuwa na imani kwake kila mara, nawe hutapungukiwa. Yatangulize mambo yake, umpe nafasi ya kwanza. Madirisha ya mbingu atayafungua, usipungukiwe kamwe.